Sifuri mlikuwa mnapata ushindi wa bao 1-1, lakini leo ushindi wa mabao mengi. Wewe kama shabiki, kikosi tayari kimeshaanza kuelewana?
Hapana, ni mapema sana kukwambia kimeelewana au hakijaelewana. Lakini tarehe 18 ndio itaamua kama kikosi kimeelewana ama hakijaelewana. Kwa sababu mechi ya dabi, kadiri mwingine alivyokuwa mzuri ama mwingine alivyokuwa mbovu, matokeo yanaamuliwa kwa dakika 90.
Tuisila Kisinda MUKOKO TONOMBE. Wanatokaje?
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 Mtoto mudogo yake mine pioyo, mtoto mudogo yake mine pioyo, ile michezo anayoicheza Simlisi Yanga tushaimaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo.
Mdogo yake mine pioyo. Mtoto mdogo yake mine pioyo. Ile michezo anayocheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Tukutane kwa Mkapa kama kawaida. Ndio magoli yanazidi kuongezeka sasa.
Kituo kinachofuata
Tutakutana na jamaa pembezoni.
Polisi Tanzania na
Afande, afande,
Mwambie,
Tanzania.
afande, afande, nisubiri wote tarajia magoli 4 afande. Mdogo mdogo. Nikitoka naye magoli 4 naingia kwa yule jamaa Simblisi nampiga tena goli 5 yeye. Kwa kila kusha ndio hivyo.
Mwambie na mwambie yule binti ambaye anajifanya anapiga kelele sana, zamu yake inakuja.
Yes.
Wanaume tuko njiani, tuko njiani wanaume, zamu yake anakuja tarehe 18, sio mbali.
Yanga! Yanga! Ikipiga kigelegele nataka nisikie kinapomalizikia tuna I love you Yanga. Nikisema mateso wote sasa basi wacha tuenjoy.
I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Nahitaji kukojoa goli 4 hadi 5.
Naitwa Rashidi.
Nini siri ya magoli mengi siku ya leo?
Magoli siri ya leo, kwanza cha kwanza Yanga leo walikuwa na jambo lao, na ndio maana umeona Yanga kwanza imewahi mapema ili kuja kuonyesha kwamba leo tuna shida na kitu fulani, sababu wamecheza mechi karibia 4 wamepata goli moja moja. Kwa hiyo Yanga imeona sasa, kwa nini washabiki wetu waendelee kunungunika? Kwa nini washabiki wetu waendelee kuumia? Sasa imeamua kufunguka na imeanza hapa. Mimi nadhani kwamba mechi hii ya leo ilikuwa tu ni kuwafurahisha tu washabiki, sio kwamba wamecheza ili kwamba washinde hizo goli tatu. Walikuwa shida yao tu washabiki waondoke na furaha, ili mechi ya tarehe 18 washabiki waje kwa wingi. Naamini mechi ya tarehe 18 ndio mechi ambayo watu wataona goli nyingi kuliko mechi zingine, kwa sababu leo tumeona tatu, lakini mechi ya tarehe 18 zinawezekana zikaonekana goli hata 5, 4, hata 6, kwa sababu mimi sioni, naiangalia beki ya Simba, namwangalia yule mzee Onyango, namwangalia Wawa, lakini nikimwangalia forward wa Yanga, kwa sababu kama nadhani wewe ni mwandishi wa habari unafuatilia namba 9, kama unaziangalia zote kwa ligi ya mwaka huu, kama unaangalia namba 9 sahihi ukaipata, unaitamani kabisa Sapong ndio namba 9 ambayo inaweza kuwa tishio katika ligi hii.
Lakini leo hatujamuona leo.
Yule kidogo kidogo kapata shida kwenye familia yake, mke wake amejifungua, kama ulikuwa upate taarifa. Mke wake amejifungua, kwa hiyo kaenda kuangalia familia na kidogo kaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo vitu viwili vikaingiliana kwa wakati mmoja. Na mechi hii kwa wachezaji tulionao tukajua hii mechi tutaiweza tu. Kwa Sapong nenda akapumzike kidogo, ka relax na Mamsap. Kwa hiyo tunaamini kabisa mechi ijayo atakuwepo na utaona vitu vyake. Nadhani leo umeziona cross za Carlinhos, umeziona cross za nadhani nyingi tumeziona. Kama ingekuwepo hapa nadhani goli mbili zikuwepo za vichwa tu. Sasa kwa hiyo nina imani kabisa washabiki wa Yanga, najua kabisa kwamba ni washabiki tulivu, kwa sababu hakuna mshabiki wa Yanga hata siku moja aliyoleta kuja kungoa hata kiti hata siku moja. Lakini unajua washabiki wa upande wa pili waishangoa viti, waishafanya fujo sehemu nyingi tu, lakini kwa sababu nyie waandishi mnaangalia Yanga tu, ndio maana hata mechi ya juzi Simba ame drone pale Morogoro na watoto wa darasa la pili sijui la kwanza hamjaisema.